Kwa mila na desturi na asili ya jamii yetu ni aibu, ni aibu sana kuona mtoto wa kike anatongoza mwanaume, hata kama anampenda aye. Kwa mila na desturi ya jamii yetu ni aibu, ni aibu, ni aibu. Lakini sasa tunapoelekea, tutafika sehemu watoto wa kike wataanza kutongoza watoto wa kiume, na tukifika mwa hii stage tunakuwa na anguko, tunapoteza mila na desturi na asili. Na watu wakipoteza mila na desturi na asili yabo, wale watu hawafai tena kuitwa watu, wanakuwa tayari ni nyama. Nipende kuongea ujumbe huu na madestates na madesiri ambao mmepewa zamana ya kusimamia watu na kuwaongoza hapa Marekani. Fanyeni kikao na wazee hawa ambao wako wanaoesha mabinti zao. Kaeni chini, mpange bei ambayo mnatakiwa watu wawe wanatoa kwa kuoa wake zao, ili kuenzi mila na desturi isipotee na jamii isitukanwe. Hivi badesiri na badestates, hizi habari zenye bagarso baisha lalamika, bei ya kuoa inazidi, bei ya kuoa inazidi, hamuko munazisikia? Tamko lenu kama viongozi ni nini? Tutakuwa na faida gani kwa jamii kama itatokea mtoto wa fulani alipewa mimba, bwana akashindwa kuoa juu ya wingi wa mali, mtoto wa fulani alipewa mimba, mtoto wa fulani alipewa mimba, jamii yetu tutakuwa tuko tunaipeleka wapi? Wazee ambao mnaoesha watoto wenu, sikia nikwambie, hakuna mtu ambaye ameshawahi kutajirika kwa sababu ameoesha pesa nyingi, hayupo. Utaoesha pesa mingi, wakikupatia hazo ni mwezi wa kwanza mwaka, miaka mbili bunaisha, unabakia tena pale pale. Tukae chini tupange bei ya kuoa, na kama mtakosa ya kupendekeza, wacha si tuanze kupendekeza. Klipu ya kwanza niliwaambia kwamba pesa inayotolewa kwa mahari sio pesa ya thamani ya kununua mtu, ni pesa ya heshima, ni alama, ni alama plito. Alama ni nini? Alama ni kitu kinachowekwa kuashiria uwepo wa jambo fulani. Na kama mahari ni alama, kwa nini tusipange tu jamii yetu tuwe tunaoana $5,000 inatosha? Dolari 5,000 inatosha. Tuangalie mazingira yenyewe tuko amo sasa hivi, upatikanaji wa pesa ni mgumu. Shida ni moja, tulienda kujipumbaza kusema kwamba mtoto wa kike akiolewa hela mingi njoo anaonekana iko na thamani. Nani alikudanganyaka ile? Nani alikudanganyaka ile kwamba uwingi wa mali ndio unaongeza thamani ya mtu? Hapana. Hapana. Aba bagarso bako banakia kuoa aba batoto yetu ya kike, msifikirie habana akili. Bako na akili mingi sana. Na kiiko kinawapatia msukumo ya kuoa hao watoto wetu wa kike ni nini? Ni ile kutunza, kuenzi mila na desturi. Eske mnafikiria aba garso banashindwa kuoa ba black? Eske mnafikiria aba garso banashindwa kuoa bazungu? Eske mnafikiria aba garso banashindwa kuoa ba Senegalese? Eske mnafikiria aba garso banashindwa kuoa ba Ghanaian? Eske mnafikiria aba garso banashindwa kuoa ba Haitienne? Tukale chini, tusipoteze mila zetu, tuenzi mila zetu, tuenzi mila, tupange bei ya kuoa, tuishe mu $5,000 inatosha. Mahari inayotolewa sio hela ya kununua, ni heshima na shukurani ambayo familia ya mume inapatia familia ya kike. Hey, jamani. Hapo kuna familia zingine ziko très impoli. Kuna familia zingine ziko très impoli, samani kwa iluga. Impolitesse ya familia zingine inakuya hai. Kuna familia binti wao aliolewa, Alafu ule binti alikuwa anaanza kufanya kazi yake vizuri tu, anapata mshahara wake, ananunua vitu vyake. Wakati ilifikia anataenda kwake, banamwambia hautaenda na hii gari, hii gari baki hapa. Gari yenyewe pia alinunua kwa hela yake, muko mnaizuia isiende. Munapenda kule ule binti aende anza maisha yake na bwana yake. Eske muko mnaoesha mwanamke juu ya kupatia bwana mzigo? Mimi nadhani wale watoto wawili wakikaa pamoja, wanaenda kukaa pamoja ili wapeane sapoti, wajenge maisha yao. Familia ingine, mwanamke akatumika kazi, akatumika kazi, inafika wakati anatenda kwake ni wakati ya kujaza mataxe, kisha bakwabo wakakia yulo aseme, he, hii taxe yenyewe binti atajaza, hii hela haitakuya huko, ni hela yenye itakuya huku kwetu kwa sababu kazi alitumika, si njo tulikuwa tuko naye. Jamii gani hii tuko tunaonesha umaskini bwa hali ya juu sana? Ndio maana uko nakuta bazazi wengine binti wake akibenga, hapa kwake tena ile sasa anaweza shauria fie wake aende kunyumba, aende aikale na bwana yake bakuze. Yani kuna bazazi wengine sasa hivi binti wake akibenga anampiga na yambi, kisha anamwambia kala hapo, anakamata barua moya mule muposta, anamwambia unaona hii bile hii, hii ndio itakuwa yako na wewe mama ikala hapo. Hapana, hapana wazazi. Unaosha franga mingi afu binti wako akibenga tena uko unampandisha kichwa yulu. Vitu gani vile tuko tunafanya? Vitu gani vile tuko tunafanya? Bwana, mimi naanza kupendekeza. Nimependekeza kwa sababu ya malalamiko ambayo hipo, na tusipoteze mila na desturi yetu, kuoa iishie mudolare 5,000. Sura yangu inakuwa inafanana kuchambwa, mwenye atanichamba achambe. Nishapendekeza. Bagarso simuniunge sasa mkono, mulinichamba kwa ile posti ya mbele. Hii sasa simuniunge mkono na batetea. Tunaanza kuoana dolari 5,000. Asante sana.